Kiroho na kimwili katika jina la Yesu. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya mtumishi wako. Baba, tunakuinua kwa habari ya mtumishi wako. Baba, zidi kufanyika baraka, Alfa na Omega. Baba, asante hata kwa ajili ya mchungaji wetu kiongozi. Baba, neema na mafuta uliyompaka tunaamini ya kwamba ni kusudi la kimungu anapokuja kumleta mpako wa mafuta wako. Baba, zidi kumwinua mchungaji wetu kiongozi, baraka za kimungu zimiminike juu yake. Omba mwana Mungu kwamba ni baba yako wa kiroho, anapomleta mtumishi wa Mungu Pastor Lydia mahali hapa, neno atakwenda kulitamka likawa uzima na baraka, likawa uponyaji kwa kila mmoja. Leo ndo siku ya majibu ya maswali yale ambayo
Bwana Yesu asifiwe.
Amen has to be very fiery.
Hiyo amen yako lazima iwe ya moto na yenye nguvu.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hey,
Bado mmekaa.
today has been very powerful.
Siku ya leo ina nguvu sana.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I pray that the Lord will give my voice strength,
Ninamwomba Mungu aipe nguvu sauti yangu,
because I already saw it has begun struggling.
kwa sababu nimeona, nimehisi kwamba ninaanza kupambana na sauti.
May the grace be sufficient.
Hebu neema ya Mungu itoshe,
Because the things we wanted to talk about,
kwa sababu mambo ninayotaka kuzungumzia,
God needs to empower the voice.
Mungu anisaidie sauti yangu iwe na nguvu.
If I realize the voice is giving way
Nikitambua kwamba sauti inasonga mbele
and we're entering a moment of prayer,
na tunapokwenda kwenye wakati wa maombi,
then I will ask my pastor here, Bishop,
nitamwomba mchungaji hapa
to stand in the gap of prayer.
ili asimame wakati wa maombi,
Or we will call back our pastor, Elisha,
au tutamuita mchungaji Elisha
and they can help us go deeper in prayer and talk to God.
na atatusaidia kuomba. Lazima uzame na kusema na Mungu.
Go deeper and bring down strongholds.
Zama endi ushushe ngome za kuzimu.
Let me tell you what happened yesterday.
Nataka nikwambie kilichotokea jana.
Yesterday, I left Pastor Felista in the house.
Jana nilimwacha Pastor Felista ndani ya nyumba pale kwa mchungaji,
I was in the house as well.
na mimi nilikuwepo pale nyumbani,
But in the room where I was,
lakini katika chumba nilichokuwepo
I normally go to the room to pray a bit.
huwa ninakwenda kwenye chumba kuomba kwa kifupi,
And then something just told me, just get out there and move in this community.
lakini nikasikia ndani yangu, hebu toka nje,
And do what you call prayer walk
hebu nenda ukafanye maombi ya kutembea,
in the territory where the church is.
nenda katika maeneo ya kanisa.
So I had come to bid you farewell,
Sasa nikaenda pale sebuleni ili nimwambie,
but I already found her in the spiritual world praying for somebody.
nikamkuta akiwa naomba kwa ajili ya mtu fulani.
I did not want to disrupt that prayer.
Kwa sikutaka kuingilia yale maombi,
So I walked around.
kwa nikatoka.
I think I came back home when it was coming to 8 p.m.
Nafikiri nilirudi nyumbani mida ya saa 2 kamili hivi.
But I realized this village is very big.
Lakini nikagundua kwamba mji huu ama kijiji ama mtaa ni mkubwa sana.
But almost where I was passing, I think the community, most of the community, they are Muslims.
Ya nilipokuwa nazunguka hapa niliona kwamba jamii ya watu wengi mahali hapa ni Waislamu.
But I am telling you, I prayed until I went even down that side.
Lakini nakwambia nikaomba nikaenda mpaka kule chini.
Because I knew today
Kwa sababu nilijua leo
I wanted to talk something about spiritual warfare briefly.
nilitaka kuzungumzia habari za vita vya kiroho.
Praise the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
I got real spiritual encounters.
Nikakutana na mapambano ya kiroho.
I am telling you, I have been attacked spiritually last night.
Nilivamiwa kiroho.
And I had to wake up and pray.
Nikaamka usiku na kuanza kuomba.
So in the morning when I was preparing to come for service,
Kwa hiyo asubuhi nilipokuwa najiandaa kwa ajili ya huduma ya leo,
I said, why, O Lord, of all days last night?
nikasema kwa nini siku zote hizo zimepita, lakini siku ya jana imekuwa ya vita?
And then God reminded me, remember yesterday you had a prayer walk around,
Na Mungu akanikumbusha kitu. Akasema kumbuka jana ulikuwa na maombi ya kutembea,
and then you're preparing to come and talk about spiritual warfare.
alafu unataka uende ukazungumza habari ya vita vya kiroho.
I saw snakes that wanted to bite, but they cannot bite.
Niliona nyoka kwamba inataka kuuma lakini haikuweza kuuma.
And I saw a snake bringing the tongue, but it cannot bite anyone.
Niliona nyoka akirusha sumu yake lakini sikuona akimuuma yoyote.
And when you see snakes in the dream, you know what it means.
Na unapoona nyoka katika ndoto.
Ninachomaanisha,
I saw dead bodies being moved.
nikaona kwamba ule mwili unasogezwa.
Gloves.
Nilipoona wakati wa kununua nyama nikaona upendo,
I went and bought white gloves.
nikanunua gloves nyeupe.
I knew God is going to do an operation in this village.
Najua Yesu anakwenda kutenda operation hapa leo.
Praise the living God.
Hebu msifu Mungu anayeishi.
I have not had a good night last night.
Oh, sikuwa na usiku mzuri kama wa jana.
It is not always easy
Sio rahisi
when you want to attack the spiritual world.
unapotaka kuingilia ufalme ama ulimwengu wa kiroho.
The devil knows and the devil understands when his kingdom is going to be attacked.
Shetani anajua na shetani anaelewa kwamba pale ufalme wake unapokwenda kushambuliwa,
Because we already spoke about it. Because we had spoken about it.
kwa sababu tumezungumzia hiyo,
Whatever you talk about, the devil knows.
chochote unachosema Ibilisi anajua.
Whatever you have not spoken about, it's only God who knows.
Chochote ambacho hujasema ni Mungu peke yake anayejua.
Praise the living God.
Amen.
So when you're planning,
Katika maombi, unapoweka mipango yako
and you talk about your plans,
na unapozungumzia mipango yako, ujue shetani amesikia, anaanza kupanga kinyume chako.
the devil has heard. He begins to plan against them. Today we want to attack every powers of darkness.
Leo tunataka kuzishambulia kila nguvu za giza.
We want to pull down strongholds.
Tunataka tuzivunje ngome.
We want to speak to the devil.
Tunataka kusema kwa Ibilisi
This is not your territory.
kwamba hili sio eneo lako,
This is the territory for God.
hili eneo la Mungu.
The children of God are in this place.
Wana wa Mungu wako mahali hapa.
This is a place where God has to work.
Wana wa Mungu wako hapa.
Praise the Lord.
Sifu Bwana.
The spiritual realm.
Tunahitaji kujifunza namna ya kupambana katika ulimwengu wa roho.
Sometimes problems attack us.
Kwa wakati mwingine matatizo yanatushambulia.
Sometimes we are hit by the devil.
Wakati mwingine tunapigwa na Ibilisi.
When you go back and you cry,
Unaporudi unalia, oh Mungu wangu, nani atakayenisaidia?
oh my God, who is going to help me? I am left alone.
Oh, nimeachwa peke yangu.
The devil is rejoicing.
Oh, shetani anafurahia.
He has put you in the corner where he wants you to be.
Amekuweka kwenye kona ambayo huwezi kutoka.
He separates you.
Anakutenganisha, anakutukua kwenda mbali
He takes you away from where your help is.
kutoka pale ambapo msaada wako ulipo.
Holy Spirit, help this voice.
Oh, Roho Mtakatifu, saidia sauti yako.
Because when I speak and the pastor is not able to hear me very well, I feel very bad.
Amen. Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen. Itaniangusha.
I told God there is a woman of God in the house.
Nikasema yuko mwanamke wa Bwana hapa.
And now today in the morning,
Asubuhi ya leo
also her voice has a problem.
pia naye sauti yake ina changamoto.
I told God, when I stop somewhere,
Nikamwambia Mungu, nikisimamia mahali fulani nitamuita Pastor Felista anisaidie.
I will call my sister to continue the battle. Praise the living God.
Amen.
Hallelujah.
Amen. Amen.
Direction.
Baada ya kutoka kwenye ufufuo,
The Bible says we have 50 days to Pentecost,
Biblia inasema tunazo siku 50 kuelekea siku ya Pentekoste,
when we have the refilling of the Holy Spirit.
pale ambapo tutapokea nguvu za Roho Mtakatifu.
But for us, we believe we have already been filled.
Na sisi tunaamini kwamba tumekwisha kujazwa nguvu za Roho Mtakatifu.
Filled to do exploits for God.
Tumeshajazwa kufanya kazi ya Mungu.
Bible says these signs shall follow
Biblia inasema ishara hizi zitawafuata wale waaminio.
those who believe. If you believe that you can command mountains to move,
Kama unaamini kwamba unaweza kuamrisha milima kutoka, milima itaondoka.
mountains will move. If you believe to command diseases to stop,
Ukiwa unaweza kuwa unaamini kwamba unaweza kuamrisha magonjwa yaache, magonjwa yataondoka na yawe yataondoka.
diseases will listen to your voice and they will stop. If you believe to speak to cancer
Kama unaamini kuzungumza kwa ajili ya kansa
and command it to stop in the bodies of people,
na ukiambia iache katika miili ya watu,
in the blood of people, I am telling you it will go.
katika damu za watu, na kuambia itaondoka.
If you have faith as small as a mustard seed, as small as a mustard seed,
Kama unayo imani kama Jina la Yesu.
If you believe that you can touch a womb of a barren woman and she can bear children, I am telling you it will happen.
Ukiamini utagusa tumbo kwa wale wanawake tasa, wale ambao hawajazaa watoto, ninakuambia itatokea.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Girl.
Tuliwahi kumrithi mtoto mdogo, kumwasili mtoto mdogo.
Okay, maybe adoption is a big word. We fostered.
Amen. Kwamba kuasili ni neno kubwa.
Because to adopt means you have taken full ownership of a child.
Kuasili maana yake umechukua umiliki wa yule mtoto, umiliki wote wa yule mtoto.
But to foster means you are like a guardian, you're helping and supporting them.
Lakini pia unakuwa kama mlinzi wa kusaidia.
We fostered a young girl. We have fostered a young girl. We are helping a young girl.
Okay, tunamsaidia huyo kijana mdogo.
I talked about this young girl at home yesterday.
Nilizungumza jana kuhusiana na huyo kijana tulipokuwa nyumbani pale.
The father was a church member in our church.
Baba alikuwa ni memba, alikuwa ni mmoja wa kanisa.
When you see the father, he was sickly.
Ulipokuwa ukimwona baba alikuwa ni mgonjwa.
So time came and he wanted to marry.
Na wakati ulifika akataka kuoa.
He went to their village
Akaenda kijijini kwao
and got a young girl,
na akampata msichana mdogo
and he came and they made a wedding at church.
na akaja akamwoa pale kanisani.
But both the man and the woman were very small like this.
Lakini mume na mke walikuwa wadogo wadogo sana.
1 year in the marriage,
Mwaka mmoja katika ndoa yao, miaka miwili, miaka mitatu, miaka minne, miaka mitano, miaka sita, hawakuona mtoto,
2 years, 3 years, 4 years, 5 years, 6 years. They are not seeing any child. But they were serving God.
lakini walikuwa wanamtumikia Mungu.
Now this is what happened.
Na hili ndilo lilitokea.
I don't call myself a prophet
Sijiiti mimi mwenyewe kama nabii,
because it is God to speak for you.
kwa sababu ni Mungu anayezungumza kwa ajili yako.
It is God to introduce you.
Ni Mungu anayeweza kujitambulisha kwako.
But there is a way God speaks.
Lakini kuna namna Mungu anazungumza.
There is a way God gave me a dream about this family.
Kuna namna ambapo Mungu alinipa ndoto kwa ajili ya familia hiyo.
And I just called the husband
Na nikazungumza na mume, nikamwambia,
and I told him, by this time next year,
lakini wakati huu,
I told him by this time next year,
okay, kwa wakati huu mwaka ujao
I told them God is going to give you a child.
Mungu atawapa ninyi mtoto.
And I told them, I don't know why God is making me to say this word.
Na nikasema sijui kwa nini Mungu ananiambia mimi niwaambie haya.
But I told him, God has told me, next year you're going to have a child.
Nikamwambia Mungu ameniambia mwaka ujao utakuwa na mtoto.
I just spoke.
Nilizungumza tu.
I'm telling you, God gave them that child and gave them one girl.
Nakwambia Mungu akawapa mtoto, akawapa binti mdogo.
When the girl was around 5 years,
Huyo mtoto alipofikia umri wa miaka 5,
the father fell sick
baba akaumwa na akafariki.
and he died. And the 2 years when they're in Kampala,
Na miaka 2 wakiwa pale Kampala,
they could not survive, the mother and the daughter.
hawakuweza kuishi mama na mtoto pale.
They went back to the village.
Wakaenda kijijini.
For the years they were in the village,
Walipokuwa kijijini
I think they began to struggle.
wakaanza kupambana.
Life was not easy.
Maisha hayakuwa mepesi.
The church had forgotten about them
Kanisa limewasahau kabisa,
because the father was the one serving in church.
kwa sababu baba ndiye alikuwa na hudumu kanisani.
Now the father has died, is not there.
Sasa baba amekufa
And the mother was not a minister anyway.
na mama hakuwa na hudumu kanisani.
And people began to say, now you see the husband was serving.
Kwa watu walianza kusema, na unaona kwamba mume wake alikuwa anatoa huduma kanisani,
Who is going to help them?
nani atakayewasaidia hawa?
Life was not easy.
Maisha hayakuwa rahisi kwao.
They went back to the village.
Wakaenda kijijini.
I think after 5 years later,
Baada ya miaka 5 baadaye,
God gives me a dream again
Mungu akanipa mimi ndoto tena.
and shows me this family is struggling.
Nikaona kwamba kuna mapambano.
And the woman is seated somewhere like this.
Namuona yule mwanamke amekaa ameshika tama,
And she's very pale, white.
na alikuwa kama mweupe amepauka hivi.
Like, you know when people have leprosy in the Bible, when people had leprosy in the Bible, they would get Get very white.
Watu wenye ukoma kwenye Biblia Yes, ngozi yao inapauka.
Man was like that.
Kwa Mungu alinionyesha kwamba yule msichana yuko hivyo, yule mwanamke.
I said, now God, what is this?
Nikamwambia Mungu, hii ni nini tena?
I did not care about the dream this time.
Oh, sikujali tena kuhusiana na hiyo ndoto.
I continued with my work.
Nikaendelea na kazi yangu.
After 4 weeks, the same dream God brought back.
Baada ya wiki 4 ile ndoto Mungu akaniletea tena.
I said something is not right.
Nikasema, inawezekana kuna kitu hakiko sawa.
I decided to look for the woman.
Nikaanza kumtafuta yule mwanamke.
I did not know they had gone back to the village.
Sikujua kama wamerudi kijijini.
Me, I went where they were staying.
Mimi nikaenda walipokuwa wanakaa.
I found the house, there is no someone new.
Nikaona ile nyumba mtu mwingine mpya,
Because they were renting.
kwa sababu walikuwa wamepanga pale.
I went to one of the church elders
Nikaenda kuwaona viongozi wa kanisa.
and I told him, do you have the number of that woman who used to stay?
Nikamwambia, je, unayo namba ya yule mwanamke?
And he gave me the number.
Akanipatia namba.
I called the woman.
Nikampigia yule mwanamke.
I said, Mama, how are you?
Nikamwambia, mama, unaendeleaje?
How is life?
Maisha yanaendeleaje?
She began to cry on the phone.
Akaanza kulia.
She cried on the phone.
Akalia akiwa kwenye simu.
And she said, I don't know what to do.
Na akasema, sijui cha kufanya.
My daughter is out of school.
Na mtoto wangu yuko nje ya shule, hasomi shule.
And I don't have a job.
Sina kazi.
She has sat last year, last term.
Aliacha temu iliyopita.
She had not gone to school the previous term.
Hakwenda shule muhula uliopita,
And yet she's in primary 7.
na bado akiwa darasa la 7.
This is the class that determines if you're going to continue to secondary school.
Hili ni darasa ndio ambalo darasa unafanya mtihani kuendelea na shule ya sekondari, na hakuwa na ada.
Now she has no school fees. When the woman cried on phone,
Yule mwanamke alipolia kwenye simu,
I told her, God has come to your family.
nikamwambia Mungu amekuja,
I told her, stop crying tears, because God already sent angels to your family.
acha kulia, kwa sababu Mungu amekwisha kutuma malaika kwenye familia yako.
I told her, get your child back to school.
Hebu mchukue mtoto wako mpeleke shule.
And she said, I don't have money.
Akaniambia sina pesa.
I said, we are going to share the little God is going to be giving our family.
Nikakwambia kile nilichopewa tutashirikiana wote hicho.
She went back to school.
Akampeleka mtoto shuleni.
She sat primary 7.
Akaanza darasa la 7.
She went to boarding school.
Akaenda shule ya boarding.
She sat senior 4 last year. She sat form 4 last year.
Mwaka huu
We have taken her from the village.
tumemchukua kutoka kijijini,
We have taken her to another city in Kampala.
tumemleta Kampala katika mji mwingine.
And she's doing form 5.
Nao yuko kidato cha 5.
And she's doing sciences.
Na anasoma masomo ya science.
And she's a very clever young girl.
Na ana akili kweli kweli binti huyu.
The devil can attack your family
Ibilisi anaweza kushambulia familia yako.
and want to cripple you
Na anataka kukufanya wewe kuwa kiwete.
and wants to destroy the whole generation.
Na anataka kuangamiza uzao wote.
Because when we went back to find out about the family of the father, when we went back to find information about the father,
Tulipokwenda kutafuta habari kuhusiana na baba yao,
we were told in the father's clan,
tukaambiwa kwamba ukoo wa yule baba
everybody was dying like that.
kila mtu alikuwa anakufa kama vile
Everyone who gives birth to a child,
kila anayezaa mtoto wanakufa,
they die and leave their child at 5 years of age.
wanawacha watoto wao wakiwa na miaka 5.
Those who are in the village, they are running away from the village.
Wale waliokuwa kijijini
They are running from the village.
walikuwa wanakimbia kijijini, wanakuja mjini
They are coming to town because they know in the village there is trouble.
kwa sababu wanajua kule kijijini kuna matatizo.
So he ran from the village to come to town.
Walikimbia kijijini kuja mjini,
And the devil followed him in the town.
na shetani akamfuata kule mjini.
At 5 years, this man left the child.
Katika miaka 5 yule mume akafa akamwacha mtoto.
When we went for burial,
Walipokwenda kwenye mazishi,
we had some members who come from the same village.
tunao watu ambao walitokea kijiji kile,
They don't take their children to the village.
hawachukui watoto wao kuwapeleka kijijini.
All those God has given children, they don't take children to the village.
Wale waliopata watoto hawaendi na watoto kule kijijini,
They are hiding their children in Christ Jesus because they know when they go back to their villages, there is trouble.
wanawaficha watoto wao ndani ya damu ya Yesu, kwa sababu wanajua wakienda kijijini kutakuwa na shida.
The devil can capture your mind
Shetani anaweza Kushika ufahamu wako,
and try to speak to your mind
na anaweza kuzungumza na ufahamu wako,
and gives you fear.
na anakupa wewe hofu.
The day the devil addresses you with fear,
Na shetani anachokifanya na kukuletea hofu,
he will have won you.
atakuwa amekushinda.
Praise the living God.
Amen.
Let me tell you something else.
Nataka nikwambie leo,
The clan where I was born, I told you,
ukoo niliotokea mimi nilikwambia,
my father has worked in many organizations.
baba yangu amefanya kazi katika mashirika mengi.
He worked for the East African Community
Amefanya kazi kwenye East Africa, Afrika Mashariki, akiwa ni mhasibu,
as an accountant also. Because the uncle was the Auditor General for the East African Community.
kwa sababu mjomba alikuwa ni
Auditor.
mkaguzi wa fedha.
The uncle was very rich.
Mjomba alikuwa tajiri sana,
But because he comes from that clan,
lakini kwa sababu alikuwa anatokea kwenye ule ukoo,
when the East African Community closed,
pale ambapo Afrika Mashariki, Jumuiya ya Afrika Mashariki ilipoanguka,
all his money, he took pombe, he sold all his property.
pesa zake zote akawa ananywea pombe, akauza vitu vyake vyote.
He was drinking waragi.
Alikuwa anakunywa pombe zile haramu
There is that stuff waragi they brew, it is white.
ya gongo,
It has spoiled his entire body.
ikaharibu mwili wake wote.
When he's passing here like this,
Akiwa anapita hapa kama hivi,
the whole place is smelling waragi.
kila eneo litakuwa linanuka pombe ile,
Even the hair was smelling waragi.
hata nywele zake zilikuwa zinanuka pombe.
He died like a beggar.
Alikufa kama muombaji.
The devil is bad.
Shetani ni mbaya.
He died like a beggar.
Alikufa kama muombaji.
The wife went away with the children.
Mke akaondoka na watoto.
He had a very big home.
Alikuwa na nyumba kubwa, akauza ile nyumba
He sold the house and went and rented a small house,
na akaenda kupanga kwenye kachumba kadogo, chumba kimoja
a single room made out of mud. Dongo.
kidogo sana,
The house which they have made out of mud.
nyumba ambayo imejengwa kwa udongo.
Exactly. He praise the living God.
Bwana asifiwe.
Because his ways you should be able to understand.
Kwa sababu unatakiwa uelewe,
God has given us a spirit of discernment.
Mungu ametupa roho ya kuelewa, kuchunguza
When something attacks your life,
chochote kinachoshambulia maisha yako
it has come for your life.
imekuja kwa ajili ya maisha yako.
Don't joke with it.
Usilete mzaha hicho.
When something attacks your family, it is coming for your life.
Chochote ambacho kinashambulia familia yako kimekuja kuchukua uzima wako.
Don't joke with it.
Usilete mzaha nacho.
When something attacks your neighbor, be very careful.
Chochote ambacho kinamshambulia jirani yako, uwe mwangalifu.
It might be coming to your house.
Inaweza kikaja kwenye nyumba yako.
You need to start preparing in the spiritual realm.
Unahitaji kujiandaa kupambana katika vita.
My father says he was cursed.
Baba yangu alikuwa anasema kwamba amelaaniwa.
My father says he was cursed by the father.
Baba yangu huwa anasema kwamba alilaaniwa na baba yake.
I have told you he has worked in different organizations.
Nimekuambia kwamba alikuwa akifanya kwenye mashirika mbalimbali.
He built a house in Kampala where we are staying,
Alijenga nyumba pale Kampala pale tunapoishi,
where we grew up from.
tulipokulia sisi,
But he failed to build a house in the village.
lakini alishindwa kujenga nyumba kijijini, na kule anayo ardhi.
And yet he has land. He is the heir of his father.
Yeye ni mrithi wa baba yake.
But you will never build a house in the village.
Baba yake alimwambia, hautajenga nyumba kijijini,
You will go like a wanderer.
wewe utakuwa tu ni mzururaji,
You will never settle home.
hutatulia nyumbani.
Which father does that to their child?
Hivi ni baba gani anayeweza kusema hayo maneno kwa mtoto wake?
That is the devil at work.
Huyo ni shetani akiwa kazini.
Praise the living God.
Bwana asifiwe.